Wewe ni soja? Nani amekupa ruhusa ya kuchoma hii?
Mimi mimi sijatoka.
Unataka tukuchukulia hatua? Leta maji uzime hii. Vile umewasha. Izime vile umewasha.
Wewe ndiye soja hapa, utasema aje hujui na kwani kwako kunaweza kuwa kunaungua na hujui?
Leta maji uzime hii. Kwako kutaungua bila. Amesema aje pale? Amesema hiyo ni uchafu tu
Yaani niona tu moto kwa hapa sikia jioni yani achoma.
Mzee, wewe ndio umechoma hii. Leta maji uzime. Ukiangalia hapa ni mtu ameamua kuchoma Kilimani hapa Lenana Road. Kati ya estate mahali watu wanaishi. Moshi inaenda kwa nyumba za watu residential. Watu wako na watoto wako asthmatic na huyo mzee mkubwa anakuja anachoma hii.
Chief, hata wamezoea kuchoma.
Na wamezoea kuchoma.
Ukiangalia hii, hii ni imekauka, wamechoma choma hapa.
Wamezoea.
Ni takataka.
Habari yako mzee?
Nzuri sana.
Naomba uje kidogo.
Eh?
Naomba utoke kidogo. Naomba uje hapa tuende tukueleze mbona tuko hapa. Mimi naitwa Musiria.
Eh.
Mimi ndio katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Njoo ujionee hiki tumefanya hapa vile unaumiza watu. Wewe ni soja?
Eh.
Nani amekupa ruhusa ya kuchoma hii?
Hata mimi sijajua. Hata mimi sijaingia, hata mimi sijatoka hapo nje.
Ha? Umesema pale kwamba umechoma, hiyo ni uchafu tu.
Ah, sijaingia hapo nje.
Mzee,
Mimi sijua hata. Nilikuwa nasikia.
tumerekodi kwa simu, tumerekodi, tuko na evidence.
Ah, mimi sijajua, sijatoka.
Unataka tukuchukulia hatua? Leta maji uzime hii vile umewasha. Izime vile umewasha.
Wewe ndiye soja hapa, utasema aje hujui na kwani kwako kunaweza kuwa kunaungua na hujui?
Leta maji uzime hii. Kwako kutaungua bila. Amesema aje pale? Amesema hiyo ni uchafu tu.
Yaani niona tu moto kwa hapa sikia jioni yani achoma.
Mzee, wewe ndio umechoma hii. Leta maji uzime. Unajua kuna watu wako na asthmatic, unaona hii moshi. Hii kisheria utafungwa bana. Leta maji uzime sasa hivi mzee, na usirudie. Leta maji na kibuyu. Unajua watu wanaishi hapa. Ukiangalia hapa ni mtu ameamua kuchoma Kilimani hapa Lenana Road. Kati ya estate mahali watu wanaishi. Moshi inaenda kwa nyumba za watu residential. The whole of this place. The whole of it. Ni aje ndugu? Watu hawana, mtu anachoma bana moshi kama yeye anaumiza watu. Najua this is not allowed. Watu wako na watoto wako asthmatic na huyo mzee mkubwa anakuja anachoma hii.
Chief, hata wamezoea kuchoma. Ukiangalia hii, hii ni imekauka, wamechoma choma hapa, si mara ya kwanza.
Na wamezoea kuchoma. Wamezoea kuchoma. Huyo mzee ako wapi? Anakuja na
Eh?
Hata mimi sijatoka hapo nje. Mimi naona tu moto na waka.
Sio, hapana, hiyo kitu mmezoea kuchomeka, hata kuna ile ingine yenye imekauka.
Nilikuwa nasikia. Unajua mimi naonanga tu mimi nikiwa hapa mimi naonanga tu moshi kutoka.
Sasa nikuulize ukiwa security hapa, unaweza kwako kunaweza chomeka ukose kutaka kujua nani anachoma?
Sasa kuangalia huku hakuna moshi. Hmm? Ah, nisikia tu moshi inatoka. Sasa nashangaa ni nani amechoma. Hmm? Kutoka tu mimi naona moshi inachoma.
Hapana, hii si hii hii haikubaliki.
Hmm?
Hata tukienda na wewe ni venye sasa, wacha tukupee onyo.
Wewe mzee, umezoea kuchoma hapa.
Eh?
Na hii si mara ya kwanza.
Hii moshi inaingia kwa manyumba za watu.
Eh?
Unaona hapa mahali unachoma hii? Unaona hizi manyumba ziko hapa kando hizi?
Eh.
Wako na watoto wako na asthma, kushindwa kupumua. Hii moshi inafanya watoto wasipumue na pia inaharibu ozone layer. Ndio maana unaona siku hizi kuna joto mingi sana.
Eh.
Sasa hii kwa ya mwisho.
Eh.
Eh? Mzee, nataka tuelewane na wewe. Wewe unajua, ambia mdosi wako hivi. Next time hatashika yeye, wewe ndio utashika, wewe ndio uko kwa ground. Na najua ndiye amekwambia choma ati uchafu umekuwa mingi. Hii uchafu mlipie gari iweze kubeba, sawa?
Okay.
Eh? Sasa mzee, kwa heshima.
Eh.
Sawa, zima sasa. Eh? Zima na usirudie. Mnatesa watoto wa watu. Unajua mzee, kuna watu sasa hivi mtoto atagonjeka afungane kifua. Mama aanze kukimbishana hospitali. Hiyo uchafu mtafute gari bebe ipeleke Dandora.
Na hiyo iondolewe hapa kesho.
Hmm?
Hiyo uchafu yote itolewe hapa kesho.
Na hiyo uchafu mwambie management muitoe hapa. Sasa Unaona mmekuwa mkichoma kila siku hapo?
Hmm.
Mzee. Si unaona mmekuwa mkichoma na wewe ndio umekuwa ukitumia kuchoma.
Mimi hata sijamani, hata mimi sijamani.
Nani amechoma hii? Inaonekana imekuwa ikichomwa.
Mimi sichomanga.
Lakini leo wewe ndio umechoma hii.
Hata si mimi ndugu yangu, hata sio mimi.
Acha kuruka.
Hata si mimi.
Kwa compound yenu nani anaweza kuja achome na huko hapo?
Yeye ndiye security.
Wewe ulikuwa umelala, kwa hivyo mtu angechoma nyumba ukiwa? Si wewe ndio soja?
Ndio, nitoka nje nikashangaa ni nani amechoma.
Acha nikwambie mzee, kwa heshima.
Huwezi shangaa na kuna chomekanga.
Wewe ni mzee mkubwa. Acha kudanganya. Mzee wa heshima kama wewe hufai kudanganya. Nimekuja nikaambiwa soja wa hapo chini ndiye amechoma hiyo uchafu.
Mimi hata si mkibiri, hata mimi sipikangi sigara.
Unataka tukuonyeshe CCTV ndio ujione? Unataka tukuonyeshe ukipata niyo tuende na wewe?
Mimi hata mimi sijachoma.
Ah ah. Nitakuuliza unataka niite sasa hivi tuende tuonyeshe pale CCTV ile mlango huko opposite, tukiona ni wewe na tuende na wewe.
Hata si mimi.
Tukuchukulia hatua.
Hata mimi ndugu yangu.
Hatu utakubali tuangalie.
Sawa. Unataka tuangalie CCTV? Kubali tuangalie CCTV ama tuache?
Hata mkiangalia juu. Hata mimi nikiangalia juu vitu yangu si mimi.
Na tukikuona
Ah ah. Wewe nataka ukubali, acha kudanganya. Tuangalie CCTV.
Sio mimi kweli, sio mimi.
Sawa, tuende basi kwa CCTV. Tuende tuangalie CCTV.
Wacha wanye nizime, wacha wanye nizime mimi.
Ah ah. Ni wewe na umeomba msamaha, omba msamaha.
Kweli sio mimi lakini nimsamehe. Kweli sio mimi lakini nimsamehe. Sio mimi. Sio mimi kabisa.
Ni wewe na tukusamee.
Sio mimi kabisa.
Ah ah, najua hutaki kukubali sababu unachoma. Ambia mdosi wako sasa next time usichome na muibebe kesho.
Sio mimi.
Sasa eh, lakini wewe ndio umechoma.
Nitawaambia hapo. Ndugu yangu.
kuja uzime hii ingine.
Zima, zima hii.
Acha nimechota maji mzima.
Chota maji uzime. Eh. Nataka kuambia wananchi wa Nairobi kwamba kisheria open burning hairuhusiwi. Hii ni air pollution, inaumiza watu, inachafua hewa, watu wanagonjeka, wengine wako asthmatic na magonjwa mengine. Ukiangalia hapa ni frontage yao, wanachoma, wanafaa wabebe hii uchafu wapeleke kwa final disposal. Wamekuwa wakichoma mara kadhaa na wanaumiza majirani. Hii Nairobi yote ni Kilimani. Wengine watoto wako asthmatic, wengine wako na shida ya mafua, wengine wako na homa, wengine wamefungana kifua. So hii kuchoma hii hairuhusiwi, na hii message ifikie wananchi wote wa Nairobi. Open burning is illegal in Nairobi. And not only in Nairobi but in Kenya. Ona venyewe moshi inaenda kwa estate. Uzime, kuja na maji uzime hii kitu itawaka. Kuja na maji mingi huku nje, kuja uzimie nje, ndio hakikisha kwamba mahali lazima imezima. Eh?
Kwa hivyo nitatoka mengine nitakuja nao huko pande.
Ukuje na maji ingine huku nje uzime. Na hii we ya mwisho unachoma, sawa?
Sawa.
Eh? Hii ndio ya mwisho unachoma.
Sawa.
Na tunarudia hapa.
Eh. Na narudia hapa nikipata iko hivyo nakuchukulia hatua.
Siona huku ukuja na ingine nje umwagilia mwagilia huku izime vizuri.
Okay.
Eh.